Mtazamaji, tunatanguliza na taarifa ya tanzia ambapo majonzi na simanzi ilitanda katika kijiji cha Ndenderu, kaunti ya Kiambu, baada ya familia moja kupoteza wapendwa wao watatu kwenye ajali ya moto usiku wa kuamkia jana. Ni mume pekee aliyefanikiwa kunusurika mkasa huo akiwa na majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya Kihara Level 4 kwa matibabu. Hebu tumpate mwanahabari wetu Rukia Bule na taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi wa kijiji cha Ndenderu, eneo bunge la Kiambaa, waliamshwa na kamsa, familia moja ikiomba msaada kwenye tukio la moto. Moto huo uliteketeza nyumba yao na kuwa majivu, huku Grace Kanyiri mwenye umri wa miaka 31 na bintiye Anna Njoki mwenye umri wa miaka 3 wakichomeka kiasi cha kutotambulika. Joseph Kanyiri na bintiye Nataria wa miaka 7 waliokolewa na kukimbizwa hospitalini, lakini Nataria kutokana na majeraha aliaga dunia.
We did our best, tukajaribu hadi tukaokoa mzee na my brother Kanyiri na katoto tukajaribu kuokoa, but unfortunately kalikuwa kamechomeka sana na akakufika hospitali kakaaga before tufike hospitali. Pia wengine after gas ililipuka, mtoto mdogo na mamake 3 years na mamake walichomekea ndani.
Chanzo cha moto huo bado hakijabainika. Hata hivyo, majirani wanakisia kuwa huenda ulitokana na gesi jikoni. Juhudi za majirani mwendo wa saa 7 usiku kuzima moto ziliambulia patupu.
Maji ndo ilitufail sana. Then wacha niseme watu walikuwa wamejaribu. The main thing that happened ni after the gas imelipuka, moto ulikuwa mkubwa zaidi.
Mgombea ubunge wa Kiambaa katika chama cha Jubilee Kariri Njama alitoa changamoto kwa serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa mazima moto yapo kwa wingi ili kukabiliana na hali sawia na hii.
Na ya muhimu ni tukue na kituo ya zima moto, hata kama ni gari moja itakuwa inakaa hapa Ndenderu Ward pale Ruaka.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kuweka kituo cha mazima moto karibu ili kukabiliana na mikasa ya moto eneo la Ndenderu na mazingira yake. Rukia Bule, NTV.